Omusomi mula dhakukuza inyema w'okuduywa n'omudoga gwa binafsi ku mbarabara dh'e Majengo kuzya Kima. Abangele saba badaika kuba abibi Kakamega bakubikwa mu buhambe. Omwami Ruto azela kubadura abahingani bebe kuzela zisiasa dhurushiri n'okudaka ajenda.
Vuuka FM.
Ezi dakika 2 zyakukaleka mu saa 10, hosi obega omuhulizi sundi eshimbi kutakonora amageni gitu mu butambi.
Amageni mu butambi na Casphine Oresi.
Omusomi mula w'isukuru dhe primary dhe Bishiga dhakukuza hene dhaho dhedhe wundi nanoleka n'obusalu bubi lwabaduywi n'omudoga gwa binafsi zimbega z'Ibishiga ku mbarabara dhe Majengo kuzya Kima ezisa zya saa 7. Gadalika abasomi dhaba bali nibachula mu sukuru kutura kulya lunch netari omudoga dhugwo gwa binafsi gumanyi nigubadura na sibali nibagenda ku nzira netari mula amanyi nakuza ahene dhaho na undudhu dhakonora obusalu bubi na dhakunagurizwa mu sibitali dha Bishiga Referral kuzya kwahirwa. Omung'otu wetu kutura mu kaunti Bishiga, Olivia Musavu, arondela amageni dhagande na makobe kukuheza amibaro aminge kurondekana n'ekikorwa dhiki.
Vuuka FM.
Abasigali orobega rwa Mumias dh'Ibugwi Kakamega bakubabeka mu buhambe ababuka saba baboleka kusangizwa mu kiduma kiziliza obwibi n'okulemina obudedekerevu bulindi orobega rwa Jeshi Jinga. Namulomanga mu kidisi ncha basigali cha Shianda, kamanda w'abasigali Doris Chemos abola saba dhaba bagemeywe budiku bukubukira karono enyuma w'okwingila abasyomi bali mumaliga mwitoti nibena kwiba emyandu mu mugizi dhugwo.
Ningelipenda kusema tu kwa wazazi ya kwamba tusaidiane kulea hao vijana kwa sababu ni vijana wadogo sana. Tusaidiane wazazi, mjue mahali watoto wenu wako, na unapoona ya kwamba mtoto amekushinda na ako kwenye hiyo group ya Jeshi Jinga, tafadhali wazazi, tupe habari, tupe ujumbe, ndio tufuatilie, ndio tusaidiane, kwa sababu kwenye hiyo group ya kwanza tuliowakamata mwanzo walirekebika. Peana ujumbe, na sisi tunakuhakikishia kwamba unapotupea ujumbe, tukuwe na ushahidi na tukupeleke kotini. Tuko na hiyo ushahidi ya kwamba walivuruga hiyo matanga, waliharibu vitu mahali pale, kuna watu wameumia. Kuna wengine tuliwapata hata wako ndani ya manyumba wamelala na viatu, na ni saa 7, saa 8 uko na viatu.
Abang'ele dhaba saba balindelwa kudukizwa mu madhalizo. Afisa munene mu idara dh'okusola obusutu mu kaunti ya Busia, Timothy Odende, dhakuteba abadhinzi b'obwashi mu kaunti yenere kubika imipango jabo n'okusingiza jukwena kutengwa imidhinzi niberela kuba nende eminangano rugano nibadura serikali dhi kaunti dhenere dha Busia kubura kuruhiza kwiriana lyabo. Odende abola nde serikali dhi kaunti ya Busia itumikira bilioni 1 buli omuhiga ku sekta dh'obwashi. Sekta dhenere netali dhakuba n'emigomo ja buli kase dhedhe abadhinzi b'obwashi hala n'ababidi nibazela kugoma dhedhe abamenyi nibazela kusala. Dhakubadura kandi abadhinzi abo b'obwashi bakusula omupango musha gw'okwenda kutumikira enzira dha digital mulibungiza amabese mu zisibitali hala n'ibidesi n'ibingi by'obwashi kuli nzira ndara dh'okukenga emiruhu gy'okwononya amabese.
And then we have a union that thinks that the 1 billion shillings we are paying health workers is nothing. They go on strike, we spend on them 1 billion. I think let's also put the union on notice under clear instructions that all the health workers, these things is about lives. We must be serious about it and we must be very, very ruthless. The problem of Busia is human generated, and the solution to Busia people's problems is technology and systems. The revenue personnel were the problem. And you sometimes wonder that in a month someone takes home about 100 million, pockets it, yet statutory deductions are not being remitted, yet people on CRB, and tunasalimiana tu. I think the days of being kind to each, nice to each other is gone. Now, I don't understand why the clinical officers, the nurses, the health workers are resisting automation of the 91 health facilities. We have the equipment.
They're telling us, oh, sijui we need to consult this, oh, sijui there's audit query, oh. Between an audit query and saving a life, what matters? Yes. Governor never came to the public and gave testimony that he'll follow procedures.
Vuuka FM.
Omwamishi William Ruto dhakudura orobega rw'abahingani bajoma kubatumikira abang'ele mu kibara kinu habogono hukubagengura mulimina. Namuloma ezimbega zya umpango gwa Nyota ezimbega zya Malindi na Kilifi. Omwami Ruto abola ndi gadukana abang'ele bahebwe imipango jiziza kubakonya mulimina n'okubagengura na hanene mu buchumi.
Wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu vijana wa Kenya wametumika kwa mambo ya siasa, wametumika kwa mambo yale mengine mengi, lakini hatujakuwa na mpango maalum, hatujakuwa na program deliberate, intentional, practical ya kushughulikia maswala ya vijana wa Kenya. Hakujakuwa na mkutano kama huu ambayo hakuna vuvuzela, hakuna mbwembe, hakuna vitimbi. Watu wamekuja hapa wanataka kupangana na biashara. Ni kweli ama si kweli?
Omwami Ruto azila kwekoyera ndi siasa dh'ekibara cha Kenya dhakugirungana chigira sikubekwo nende mang'ana gurushiri na sia Omukenya abe n'obunali bw'okuziliza omudhinzi gukumbaka ikibara cha Kenya.
Siasa ya zamani ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, tumesema hiyo siasa tuiwachilie mbali, sote tuungane. Na ndio nilisema wakati tunapanga vijana watakaoshiriki katika mpango huu wa Nyota, hakuna mtu ataulizwa kabila lako ni gani, wewe ni wa chama gani, wewe ni wa dini gani. Sote tumekuja hapa kwa sababu wewe ni kijana wa taifa la Kenya.
Omwami Ruto dhakudura abahingani bebe kudaka umpango gudukira n'okuziliza isiasa dhurushiri n'ichuki nabola ndi kandi bapinga emiradi jije ijosi je serikali.
Kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha hatua kwa hatua tukisonga mbele.
Emithinzi jisingi musogoni ya Funyula Busia inyuma wa bakiranyi musogoni dhidhi kuleka kutunga ubusutu lwa bakotebwa na eserikali dhi kaunti dha Busia. Omung'ondi wetu kutura mu kaunti ya Busia, Callistus Muga, akuroizira mu butambi.
Wakiwa wenye hamaki, wafanyabiashara hao wameapa kutotoza ushuru na maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia hadi pale watakaposikizwa na serikali hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Ali.
Kwa ujumla, hakuna mtu wa county government atakuja hapa mpaka.
Mimi kwa majina naitwa Pamela Apio. Funyula mzima tumesema mama sokoni hatulipi. Hatuna choo, hatuna stima, hatuna maji, hatuna watchman. Alafu anatoa ushuru mpaka saa 1. Hatulipi.
Paul Otuoma tangu ameingia kwa kiti tulimpeleka, hajaingia hapa, hakuna hata tusaidia, hata tumuoni. Tunataka kujako tu aone maisha yetu inaenda.
Aidha, wamedai wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Busia na watoza ushuru huwa hawatumii risiti halali ya kaunti hiyo, na sasa wanadai huwa wanalaghaiwa na maafisa hao.
Kwa majina ni Francis Ojambo Pondo. Watu wa ushuru wanaingia hapa hawana receipt, wako na vitabu, wanaweka rubber stamp, wanatoa, wanatosha wafanyabiashara wa soko la Funyula kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Chebet Oduol. Kwa majina naitwa Caroline Chebet Oduol. Mimi nauliza hao watu wenye wanatembea na receipt ati ni receipt. Receipt wameandika wapi municipal? Wanatembea na receipt na sisi hatujui kama ni receipt, ni kitabu. Watuambie ni kina nani wenye wanatukatisha receipt. Wanatuibia ama wanatukatia receipt?
Hata hivyo, wamelalama kupitia masaibu mengi tu sokoni humo, idara husika ikifumbia macho masaibu yao.
Soko halina Mahali pa kuwekwa takataka, takataka zinawekwa mahali pamoja na zinaletea wafanyabiashara magonjwa. Soko halina choo, soko halina maji, soko halifanyii usafi wowote ule. Stima yetu imekatwa na tuambiwi kwa nini imekatwa. Na kwa hivyo wafanyakazi hata hatuna watchman. Tuko katika hali ya hatari na wanachukua ushuru wetu ambao hautusaidii.
Juhudi za kupata usemi wa maafisa wa kaunti baada ya kufurushwa zimeambulia patupu. Kutoka kaunti ya Busia ni Callistus Muga.
Vuuka FM.
Omuganda gw'obutoboli nizinzako gwa IEBC gwakumutobora afisa munene omusha wa omuganda gwenethugu kutura lwa Marjan Hussein Marjan ethakwihurura ku mithinzi. Moses Ledama Sankul nithe ubuguru vwithangu bwa kuba CEO no umng'odi munene wa IEBC kurondekana na rihurura rya Marjan. Na afisa wenuthu thakuba nakora imithinzi mu IEBC kwinenga na thakuba narohiza kwi mithinzi cia umuganda thugu gwa IEBC gukora imithinzi jatho. Na rwabugura uvwithangu thubu bukuba afisa munene abeyage nende ubunari bukuroiza ku imithinzi rugano nijibeyagemu erietegekera ubutobori buza ubusha. Omuganda gwa IEBC goborande aziza kuinzira kwinenga kuduka rwababikaho imipango jidukira jukutobora afisa munene wa IEBC.
Vuuka FM.
Na the waziri w'imithinzi Alfred Mutua thakwibara kuba nilihenda motho kurondekana nirimendeka riesabu tha Bakenya bagadwa nukushirwa mu bibara bitadukane kuzia kukora imithinzi nukudaminywa. Nahana mfano gwa Bakenya badaminywa mu kibara cha Russia. Namuroma mu umuradi gwekorechi izimbega zya Kilifi gwa Nyota. Waziri Mutua thakuhana lago luru kwa bang'ele kubura kubugelwa kushirwa imithinzi mu bibara by'echoba nende amajenti bandia.
Ukiona mtu anakuambia atakupa nafasi ya kwenda ng'ambo, mchunguze, kwa sababu kuna watapeli kama vile Mheshimiwa Rais amesema katika mpango wake, kuna watu watapeli wengi wanajaribu kuchanganya vijana. Nenda pale kwa website ya National Employment Agency Authority, National Employment Authority. Hapo wameandika majina ya zile kampuni ambazo zimepewa nafasi ya kuwapeleka watu ng'ambo. Kama hiyo kampuni haiko hapo na hiyo kazi haiko hapo, ujue unadanganywa. Piga simu bila malipo 0800 222 223.
Thagane kurondekana nende Abakenya bingi bazila kwirila ininga bashirwa mbibara by'echoba banora iminangano ikebara bei. Amageni thago nigo gakudukiza mu mwisho mwa mageni ga saa 10. Zila kutega umotho gumruguri thinzi ni Casphine Oresi.